Unajua nini? Tunataka kambambaika hapo. Kaingize mbalindi, kakue kama ni kanjongo hivi. Kamenyeshewa. Mami, ai. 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 Ai, andai. Ai.
Unajua, naona kama imeanza kunikoroga. Manake mmenieleza vizuri. Mimi mmeniambia kwamba nikah ni kesho kutwa Ijumaa baada ya salatul asri. Sasa kama mwataka ifanyike Ijumaa, ikifanyika magharibi hiyo si Ijumaa tena. Kama mmeitakidi kufanya Ijumaa basi baada al-asri ama baada ya salatul dhuhri. Hiyo ndio Ijumaa. Lakini mkifanya magharibi hiyo si Ijumaa tena, Jumamosi imeingia. Sasa nyinyi kaeni kikao muelewane, manake kama ni kuozesha mimi nipate ratiba nijue. Maana nijue mimi mwenyewe ni mtu ambaye na harakati nyingi. Haina neno. Abidinillah inshallah. Ana wataka kunikoroga. Haji.
Ustad.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Kwema.
Si kwema.
Akili yako iko mbali kweli.
Tena sana.
Kunani?
Na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Cha ajabu nashangaa nimekupata hapa.
Kuna watu tulikuwa najaribu kuongea nao. Nieleze kuna tatizo gani?
Hivi ustadi wewe? Ushaona lile na fila vikitangamana?
Kawaida hazitangamani.
Hewa. Sasa leo nimezishuhudia zikitangamana.
Wapi?
Si Anita na Mutua?
Sija kuelewa wametangamana kivipi, kwamba wamekuwa marafiki ama pengine wanataka kufungishwa ndoa ama ni mambo gani?
Mimi sasa hivi hilo ndo linanishangaza. Imagine hizo wiki zilizopita hizo, mara ushanyang'anya na mahotpot, mara ule mwenzake ashamchoma mwingine na chai, mara hawaelewani kabisa, ni kama moto na maji.
Najua hawaelewani kawaida. Kweli? Imekuwaje ndo swali?
Leo nashangaa, yani wankaa wacheka yani wacheka kicheko cha hali ya juu, yani wana furaha yani.
Ukiona watu wameshikana hivyo jua kuna sababu. Kuna mshindo waja.
Nashangaa. Si njama wananipangia watu wawili lakini.
Si ajabu. Na sasa wanacheka, wanakucheka wewe ama
Sielewi mimi, imagine wanacheka, nilipofika tu mimi pale pap. Utafikiri mtu anashika remote akaweka pause.
Basi ndugu yangu, sababu ni wewe.
Sababu mmeme mimi nimeshuku hivyo hivyo basi.
Kama wameondoka baada ya kukuona wewe na walikuwa wakicheka, basi wewe ndo sababu. Na labda kuna njama ambao wanakupangia na wanajua wao wenyewe.
Aiwa.
Sasa nenda kawaulize pengine wana njama gani, wanakupangia nini, kama watakueleza basi.
Ushasikia mwizi akisema mimi mwizi.
Sasa utafanyaje?
Sasa itabidi mtu mfanye uchunguzi kivyangu.
Yaani ufanye uchunguzi kivyako, ujue utafanyaje, na kama waona jambo la hatari, angalia idara pengine inaweza kukusaidia.
Hata pia mimi pia.
Lakini kama waona ni jambo ambalo waweza kulichunguza wewe mwenyewe, na ambao ndio jambo bora zaidi, maana waweza kushuku watu kumbe sivyo.
Kweli? Sasa mimi ninakuja, mimi nitafanya uchunguzi kivyangu.
Naam.
Na wewe pia nisaidie katika uchunguzi.
Mimi huyo tena. Mimi tangu lini na ujasusi ndugu yangu?
Wewe fanya tu na uwezo wako.
Sawa, haidhuru. Naweza nikakupitia pengine nikakupatia mbinu za kuangalia vile utakavyofanya huu ujasusi wako, kuangalia kama pengine ni jambo la heri ama ni jambo ovu. Sawa. Haina neno.
Mwenye wasiwasi sana.
Lazima kutia wasiwasi, manake wako kwako na wakiongea ndani kwenye nyumba yako, wakikuona wewe wanakimbia ama wananyamaza. Kuna jambo?
Lazima ndio mimi nimelishuku sasa. Nikasema acha mimi niende kwa ustadhi, at least akanipe mbili tatu, nione nitafanya nini.
Haina neno. Pia sisi tutapangia njama. Haina neno.
Haina neno. Ah, sasa utakuwa umenisaidia hapo sasa.
Sasa hapo tuandika kila kitu ambacho tunakihitaji.
Si ndio?
Eh?
Hata kwenda kasukari hapa. Nika kilo moja ama nikalomba.
Sasa sukari mtua.
Sasa tunaandika nini kwani?
Hapa tuandika vitu vya maana.
Ni kama ni nini hapo?
Kisu,
Kisu hapo ni kitu ile iko na makali ama ni kitu hivi?
kisu kwenye makali kipate vizuri.
Kipate vizuri hapo.
Eh?
Kipate vizuri hapo.
Yaani mpaka ukiangalia hivyo zajiona.
Acha Mungu tena, hii ni kitu ya nyumbani hiyo sasa hiyo. Yes.
Alafu
Panga hii. Panga ile iko na makali, iko imeingizwa fitina hiyo.
panga limekuwa kisawasawa mpaka ile ukikata hivi mfupa wakakuonyesha.
Napiga kwenye kichwa muo. Ije tena hii.
Chatoka panga.
Yes, kabanga.
Chakula ambacho kikihitaji ni kamba ama nguo.
Yes. Ya kazi ndani sasa.
Sasa utafunga vipi?
Yaani kwenye hapo kamba ama nikangua hapo, andika hiyo. Andika hiyo. Yes. Andika hiyo kwa kamba ama nikangua hapo. Yes. Alafu kitu nyingine. Hapo tukaandika nini hapo?
Nini?
Na pilipili hapo.
Sasa pilipili kazi yake yenyewe.
Si kuwacha hiyo, kuwacha hiyo. Ukimwacha na washa, unawasha vizuri.
Okay.
Andika na pilipili hapo.
Unaona?
Na akili yangu iko na akili nyingi mimi. Yes. Keki na nini hapo? Kamoto hapo, kamoto, kamoto hapo.
Kabisa mwanzo moto ni muhimu kuondoa evidence.
Inasafisha inachoma hivi ndio zote.
Eh?
Weka moto hapo. Moto ya hivi. Ya moto ya makaa ama moto ya kuni ama moto ya ngazi.
Mimi naona hakuna itakuwa.
Weka ya kuni hapo.
Mimi
Moshi, weka moshi. Weka ya ngazi. Weka ngazi hapo. Weka moto ya ngazi hapo. Weka hivi. Mikato nini? Unajua hiki kitu kwa kipindi ikifaulu. Hakuna mtu mwingine atakaye hii mali. Si ni mimi na wewe. Si ndio tutakula hiyo kafaini. Na kila mmoja ataenda nyumbani kwao na kabla.
Wewe hata usiwe na wasiwasi hapo kwa siri, maanake mimi ndio nilikuwa mtunza siri.
Yes. Mtunza asili, hebu ndio. Andika kwa mtunza asili. Ya Mungu. Natangaza kanyumba kangu kangolofa, kangolofa.
Yeah. Hebu njoo kidogo.
Nikitengaza kanyumba kangu kangolofa, watu watapanda juu kwa juu. Ya Mungu tena, msalamu alaikum.
Wa alaikum.
Waalaikum tata hapo. Ya Mungu tena. Unajua kuna kitu kimoja unajua nimekaa nimefikiria. Nikakaa nikawaza sasa ndo nikawatoa sasa.
Kama kawaida yako.
Yes, ukiona kacheka amefunga mandevu hivi, unje mambo imebadilika. Akana pesa ya kunyoa. Ya Mungu tena.
Kwa sina pesa.
Na ukiona kacheka siku zote akavaa katulosa, akavaa kachati. Niko kanavaa kandela kwa sababu anakuja kandela na mimbi yake. Ya Mungu lala.
Na je, ukiona mwanamume ambaye anavaa suruali mbili, ndefu ndani, fupi nje, hayuko karibu na kuwa mwenda wazimu?
Nadhani unajaribu kusema ni nani sasa wewe?
Na ukiona mwanamume anafuga manywele makubwa makubwa, hayuko mbali kwamba ataka kusonga awe mwanamke?
Yes. Hii ni Rastafala hii.
Rasta?
Rastafala.
Kweli huyo huyo ndo wewe huyo.
Si ndio Rastafala unakuwa kala kindumbe.
Kama yani wewe utakuwa wasonga rasta alafu wewe mwenyewe ni
Mimi ni Kalastafala mimi sasa.
ndo hivyo, wewe ni rasta?
Sina kwambia
Rasta? Rasta nani?
Kalastafala.
Huyo huyo fala. Wewe wajifanya unajua kutusi watu.
Ulikuwa umeniitia nini hapo? Unajua tuanze kugombania hapa. Unajua kugombania.
Watembea, mbona watembea na kisu? Kisu cha nini?
Hiki zinaenda kwa nini? Naenda kufanya mambo yangu.
Mambo gani?
Naenda kwa kaka fitina.
Fitina?
Yes.
Kisu cha fitina?
Si ndio? Ndio ile ichike nini? Iko na makali fulani. Ukikataka kitu inakatika sasa.
Wewe wajua maana neno fitina?
Kati fitina ni nini sasa?
Fitina ni kusambaratisha watu wasielewane.
Na hizi inamutsambalatisha kanyama kengine na kanyama kengine. Inamutsambalatisha hapa.
Lakini wataka kufanyia nini hiki kisu?
Hii mimi niko na makamicheni kangu. Unasikia?
Basi ndio utembee na kisu hivi hadharani tu hivi hivi tu.
Hai. Leo nataka kutokea Kangatati mimi.
Watakutokea gazeti ukiwa umefungwa, umeshikwa, umetiwa ndani, si ndio?
Sina mimi. Nani anitike? Mimi nataka kutokea Kangatati. Nataka kutokea kwa TV, ni trend.
Kivipi?
Ai, hapo nitakuwa na kandamu hapo pande mmoja hivi. Huko nimeshika kisu kangu hapa. Onekana yes.
Ngoja, ngoja Mutua. Unajua wazungumza maneno ambayo ni hatari hatari. Sija kuelewa.
Hatari ni nani?
Kumwagika damu yamaanisha umekata mtu kisu.
Mimi nani nimesema mtu?
Umesema kwamba utakuwa unamwagika damu kumaanisha utakuwa umechinja.
Yes. Si ndio? Si naenda kuchinja. Mimi naenda kuchinja leo. Ai, hapo niko na kapanga kangu nimekaa fitina, nafanya kukanyanga hapo.
Mutua. Mutua. Ngoja, watumia madawa ya kulevya pengine pa akili yako imekorogeka.
Nani amekolongeka? Mimi leo naenda kuchinja hapo. Haki ya Mungu tena. Leo nitatokea kwa gazeti, nitatrend Magongo City nzima. Itajua mtu ni nani?
Ngoja. Sasa umeanza lini kuwa na roho mbaya?
Nani analomba sasa? Kuchinja kitu ni lomba.
Hiyo ni roho mbaya. Ni roho mbaya, si kuchinja kitu.
Kuchinja kitu ni lomba.
Mimi najua enda kuchinja nini.
Ai.
Nisikize ndugu yangu, usifikirie mambo mabaya mabaya, hata kama una chuki na mtu, hata kama una hasira na mtu, hata kama amekufanyia nini. Acha hii roho mbaya. Kila siku wanakuambia hii roho mbaya wacha.
Acha nikufundishe kitu hata pia wewe, acha nikufundishe kitu. Wasikia wewe ni mundu wa msi wewe, mtu wa nyumbani wewe.
Wewe nifundishe, nakusikiza mwalimu wangu.
Mtu akimwona mtu na kitu yake hafai kuingilia. Ona kuwa na tabia umbea umbea, usambati usambati, uzambi zambina. Ni nini wewe?
Sawa, mimi si ni sabasi.
Mwiko black.
Sasa nitakuonesha usabasi wangu kwa sababu naenda kumwambia bosi wako na mapema kuhusu haya mambo moja jaribu kufanya.
Sambati wewe. Yes. Kuhusu nini? Nimefanya nini? Wewe enda ukaseme bana, ni nini wewe? Usinisumbue akili yangu mimi. Mimi ni mtu niko na intelligence yangu mimi.
Wewe hauna hata akili, intelligence utakuwa umetoa wapi?
Mimi sina akili mimi. Mimi sina akili. Huyu mtu ananiambia mimi sina akili mimi huyu. Huyu ananiambia mimi sina akili. Ni sawa. Huyu nitamuonyesha huyu mimi huyu. Yaani mimi sina akili. Mimi sina akili mimi. Kama mtu aka
Ustaz. Kuna nini mbona kushtua?
Ndugu yangu, si kwema.
Naam. Kuna msiba ama?
Si masuala ya msiba. Mimi hata sijui wewe utafanya nini, sijui utakimbia hapa kwako ama utafanya nini.
Kwani kuna nini? Mbona mtia wasiwasi?
Lazima kutia wasiwasi, maana huko niliokutana nao sinema.
Kuna nini?
Yale ambayo umenieleza tangu asubuhi, yale maneno uliokuja nayo, sasa yamechacha.
Oh. Hivi ni ya kweli?
Acha ukweli, mimi nimemuona mtu wako huyo. Anaenda kunoa kisu, amebeba kisu sasa anaenda kukinoa.
Mutua huyo.
Mutua.
Hivi mmemkosea nini lakini Mutua?
Mimi sijui umewafanya nini hawa watu, sielewi. Sasa utafanyaje wewe wa click tu utafanya nini?
Si uniambie nifanye nini lakini
Mimi nimekwambia ufanye nini? Mimi nakuletea taarifa za kwamba kuna hatari katika nyumba yako. Bwana mimi nikufanya nini?
basi itabidi mimi niende polisi basi.
Ukishaenda polisi,
Si nichukue tahadhari. Hii ni threat kwa sababu kwa life yangu.
sasa polisi watakupatia tahadhari. Una ushahidi?
Si nachukua tahadhari kwa polisi, kwa naenda polisi wanipe OB kwamba mimi nimetangaza.
Nisikize haya. Wewe kama wataka usalama wako, aidha uondoke hapa kwako kwa muda. Wasikia? Uondoke hapa kwa muda. Kisha ukirudi labda pengine utakuwa shabadilisha badilishania.
Hilo haliwezekani hilo.
Kwa nini?
Niondoke hapa kwangu. Mimi niondoke hapa kwangu.
Kwa hivyo huwezi kuondoka hapa.
Ama ya kwangu siondoke.
Basi sikiza.
Waje nimalizie hapa ndani.
Mimi nimekuletea taarifa. Umeniambia nikusaidie. Mimi nimepata ushahidi wa kwamba watu wanataka kufanya nini. Si ndio? Tosha. Sitaki kuwashahidi tena. Tafadhali.
Lakini sasa ustadhi kusema hivyo.
Wewe umenielewa, nimekwambia sitaki kuwashahidi tena. Elewa maamuzi utakofanya maamuzi yako mwenyewe. Tumeelewana?
Ustadhi, lakini sasa.
Umemkuta huko?
Ungekuwa ungecheka hasa. Manake namueleza maneno, unajua nakutana na maneno huko. Namueleza maneno yani amemshtua kisawasawa.
Umemtishia sana wewe.
Lazima nimueleze mambo yanayoendelea.
Ama tuachane na hii story.
Kwa nini?
Unajua kujiangalia yule mwenzako yule. Maanake ndo alifanya paka nikabidi nije ni makusudi tu katakate makali. Anakwenda kunoa kisu, sijui asema sijui anapanga, sijui ana vitu gani. Mbona mnataka kufanya hili jambo mpaka lijulikane liwe kubwa? Nyinyi mwamjua Bosshadj anajulikana.
Ah, hakuna.
Na hii kitu kijulikana mambo mengine tena kutaja watu hapa.
Hapo sema kweli.
Itakuwa shida.
Lakini hata usiwe na wasiwasi. Mimi na mtoto tumejipanga vizuri.
Sawa mmejipanga, lakini yeye mwenyewe anajua kuhusu mimi.
Sijamwambia.
So na sasa ndio maana nashangaa kule namuongelesha basi ni ficha ficha.
Oh, manake hataki ujue vile siri.
Nashangaa hati siri.
Ndo nakwambia sasa ushaona ushahidi kuwa mtu hawezi kusema.
Mkweli.
Hiyo ni siri.
Mkweli. Lakini mueleze. Mueleze. Maana sija akaja akaniruka, maana mimi niko hapa ndani. Sawa.
Kweli. Ni sawa.
Mimi ndo mwenye kuna nimetoa vitu vyangu.
Hata usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Nimetoa pesa yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Ili mimi nina uhakika kabisa.
Una hakika? Kwa mimi nakuamini wewe tu. Ule mwenzako ule.
Basi hata usiwe na shaka. Mimi si niko.
Haya.
Ah, sawa.
Sawa. Sasa mimi nataka nitoke wasinione huko. Sija akaona kumbe wao wote jamaa moja kumbe.
Sijakuona tukaona
Sawa.
Sawa.
Haya, baadaye basi.
Haya.
Hivi Mutua. Mutua, kwa kitu nikwambie.
Yes, kabot. Yes.
Hivi wewe na Anita mko na mpango gani nyinyi?
Kamupango.
Mko na njama gani yani hapa nyumbani?
Ai, mimi sina njama yoyote mimi. Mimi sivai njama ya kumuoa. Sitaki kupinga kabavu chafu mimi. Hapa.
Sasa nani anataja kuoa hapa?
Sasa nasema na njama ni kama unafikiri mimi nataka kukuzunguka hivi. Ni mali Anita. Mimi hai, siwezi nikamali Anita baba.
Kwa sababu niliona mkicheka cheka.
Yes.
Kumbuka?
Sasa ndani hapa, ndani ya hii nyumba watu hawafai kucheka. Hakuna hako kaflindo. Watu wako na flindo yao. Si ni kama flindo mpate, watu wako na flindo yao. Watu wanafaa kucheka. Kwani kucheka ni kitu mbaya? Si kitu mbaya.
Alafu nilipoingia mbona mkakata pap. Hicho kicheko alikuwa mcheka nini nyinyi?
Ile kitu mimi hakuna kitu mbaya kwa tunacheka. Unasikia? Hakuna ile kwa tunapanga mipango ya kazi. Unasikia? Iko tunapanga mipango ya kazi. Anita kwa ananiambia wakati anafua, mimi nachukua kanguo na kaanika. Unasikia? Wakati anapinga kandeki, mimi pale naangalia kavyombo na katsuti. Sasa ile kitu ambayo ilinichekesha hapo ni pale ananiambia kanjuzi. Wakati anaotaka vyombo, kulikunja kapanya kakaluka njasani. Hapo kikaanza kunichekesha sasa hapo. Ai! Mami ai, ilinichekesha sana hadi kale kapanya kamwambia Anita, Anita, kaina
Wewe. Yaani mnafikiri mimi ni mjinga sana nyinyi? Kuna njama mnanipangia hapa ndani. I'll find out.
hakuna haja kuongea Kiingereza, hakuna njama yoyote.
Nakwambia nitajua tu, na nikijua mtaniona mimi ni nani.
Akambuza kuna kanjama kokote, ona mbamba ikambule oh.
Nakwambia wewe. Wewe na Mutua mko na mpango gani?
Mimi namtua.
Wewe na Mutua mna mpango gani?
Mimi namtua tuna mpango wowote.
Uko na uhakika?
Kwani wewe mtu anakuambia nini? Maanake mimi na yeye hatuna mpango wowote.
Kwa hiyo mimi niliwaona kule mkijichekea chekea pale, mliponiona tu mkanyamaza.
Kumbe ni hayo ya kucheka. Basi kama ni hayo ya kucheka, yule mtu ana vituko yule. Yaani pale alipokuwa wakatakata miti, yeye ananiambia ameona parare wakikisiana. Sasa mimi ninakaa nashangaa parare wakisiana vipi? Yaani ananichekesha kweli kweli.
Uko na uhakika ni hilo? Anita.
Bosshadj. Kwani
Kuna kitu mnanificha wewe na Mutua.
hakuna, mimi nakwambia hakuna lolote. Kwani huyo mtu anakuambia nini?
Yaani jambo la kijinga Pararo na Kisiana ndio walikuwa mkicheka.
Ni hilo. Manake
Ah, sawa.
una na vituko huyu. Ama mtu asharibu huyu. Manake huyu mtu naye. Chanka mtafute.
Nikwendete meli, nikwendete.
Hivi wewe akili nzuri wewe.
Mimi akili yangu iko timamu mimi. Iko mbalambala.
Sasa haya mambo yetu mbona ukwenda kuyatangazia?
Mambo gani mimi? Hakuna mtu nimetangazia mtu mimi. Hakuna kitu nimetangaza mimi.
Hivyo nataka kusema hujamwambia Bosshadj kitu wewe.
Mimi Ai, haki ya Mungu tena. Haki ya Ngai. Hakuna mtu nimeambia mtu mimi.
Mutua, usiape Mungu na wajua umefanya kosa.
Aje mpaka nalamba mchanga mimi. Nalamba mpaka mchanga. Hakuna kitu nimesema mimi. Bosanja amekunja hapa hivi. Alipokunja hapa akaanza kunifanyia ka investigation hapa. Ananiambia wewe Kamutua, wewe mbona siku hizi unacheka cheka na Anita? Nikamwambia mimi hata simtaki Anita. Sitaki kumumali. Unaona? Akaniambia si mambo ya kumumali. Wewe mbona ulikuwa unacheka naye wakati nikikunja ukanyamaza? Ai, nikamwambia hiyo siku ilikuwa Anita kananipingia kasoli. Unasikia? Kamba kaliona nini? Ka nini? Kapanya. Kameingia kwa katani. Kakamwambia I love you, Kanita, I love you.
Hey.
Au kapanya hapo.
Mutua.
Haki ya Mungu tena.
Mungu wangu we. Ndo tumeharibu hapo.
Nani ameharibu? Mimi hakuna kitu nimeharibu. Nimeharibu nini sasa kusema hiyo?
Tushaharibu manake mimi hapa nilivyokuja nilikuja na hasira kwa sababu Bosshadj amekuja akanifuata akaniuliza.
Amekuuliza nini?
Ameniuliza hayo maneno.
Alafu
Wewe na Mutua alikuwa mwacheka nini ile siku?
ukamjibu nini?
Nikamwambia Mutua wakati alikuwa akikatakata miti pale, aliona parare wakikisiana.
Yes.
Ndio maana nikacheka.
Ya Mungu, ya Mungu. Ai, Kanita wewe ni kamulongo. Yaani umefika graduate wewe.
Sasa wewe
Wewe ni university wewe. Pala lengani na kitu mwenzako wewe.
na wewe panya gani wasema I love you?
Siko kata mwanjeli. Kata mkanjeli.
Sasa tushaharibu.
Sasa unajua Kanita mimi unajua nakushuku kuna mtu anajua hii story wewe. Kuna mtu mwingine anajua hii story apart from me and you.
Mmoja tu.
Nani wewe? Ni Mwanjuma? Ni Kalisa?
Mimi nina wazimu mhusishe Mwajuma.
Ni nani?
Ustadhi.
Ai, mami ai. Awa.
Sasa una nini we Mutua?
Usitali ni mbele ya mbosi yangu wao umealimbui maneno hayo haki Anita utashikwa tutashikwa na DCI hapa sisi tutashikwa na polisi mimi.
Yaani wewe na ujanja wako wote kumbe waogopa polisi.
Ai. Ai. Na DCI unajua wewe.
Kwani sio ya kushtua nini? Si ushikwa tu.
Mimi.
Sasa sikiza wewe.
Yes.
Sasa wafikirie shughuli tungeifanya vipi kama tusingehusisha mtu watatu?
Kwani mtu watatu kwani ngao kwa utari kanasaidia nini?
Hivi vitu tungevinunua vipi?
Akisaidia kitu hata.
Wewe unao ufadhili wewe.
Ani kweli. Au fandili sina.
Sasa
Kwa hivyo tunafanya nini? Kwa sababu akanjamaa kashaanza kujituka. Unajua kitu hapa tufanyia haraka haraka.
wewe mara mwisho nilikuacha ukienda kununua kisu, ulishaenda.
Kisu imeng'ala, imenoka, kanoleka hiyo. Mapanga kako tayari.
Kwa hivyo uko sawa.
Ih, hapo ni kama umekaacha wapi? Kama kako mahali vizuri. Twende ukakashikilie. Unajua unafaa ukashikilie wewe. Ukashikilie vizuri. Mimi nichukue kakisu, tukate kate hapo tumalize kitu hapo.
Namwacha pale kwa chini kwa kila.
Basi tuende wapi? Ngoja nifunge maji. Ngoja nifunge maji. Ngoja nifunge maji.
Basi fanya haraka.
Twende.
Twende.
Mutua jamani, mtafanya nini jamani?
Mupeleke.
Mutua.
Wewe twende, twende.
Mutua nani?
Ndio. Ndio.
Tena unyamaze.
Mutua.
Go.
Mutua nifanya nini Mutua?
Go. Wow.
Anita ngoja nini? Mlaka chukua hicho kisu.
Leta kitu hapo. Leta kitu hapo.
Jamani mfanya nini jamani, mnisamehe.
Haraka haraka Anita kisu.
Mnisamehe jamani, mfanya nini Mutua?
Leta kitu.
Na mtu ngoja nini? Simfungue huyo.
Mnisamehe jamani.
Hebu mfungue, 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 mfungue tuanze kazi, tuanze kazi sasa, tuanze kazi vizuri.
Ustadhi, yaani pia kuna njama za watu wa kunimalizia hapa nyumbani.
Nini? Njama gani? Njama gani? Nisikize bosi Haji, wewe ni mtu wa kujisahau sana.
Yeah.
Wewe wajisahau na leo tutakukumbusha leo. Leo ni siku yako leo.
Na lazima tutambulike.
Mnisamehe, mnisamehe.
Anita, mdaka kwa vitu vingine una nini?
Mnisamehe.
Haraka haraka. Wewe tulia tu. Haji leo tulia. Tulia.
Yeah.
Wewe sio bana kujisahau. Leo tutakukumbusha leo.
Yes.
Leo tutakukumbusha.
Leta.
Nataka lete vitu vingine nawe.
Ai, leta vitu vingine hapa, leta vitu vingine.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka Anita.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Kambosi.
Fanya haraka. Watu wanajisahau mpaka siku zao.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Kambosi.
Tangaa sana. Tuyu. Ah, wewe masharubati yako wapi?
Leta kamuja lumbati huyo. Leta kamuja lumbati, kamuja lumbati, kamuja.
Mambo kweli mambo ni haya.
Mambo gani?
Kamuja.
Angalia watetema.
Unatetemeka mbule. Unabambaika mbule.
Kuna mambo muhimu niambie bana.
Uambiwe nini? Sasa utaambiwa siku yako.
Ona kukuza siku yako.
Wajisahau, wajisahau mpaka uje utengeneze wewe mwenyewe. Oh, mbona uko pole pole bana Anita wewe? Ah.
Piga. Piga kitu.
Anita uko pole pole wewe bwana.
Hapa tunapiga muchoice hapa. Tunapiga muchoice. Lete muchoice.
Sasa wewe hii, hebu wekeni juisi hapa tukate keki kwanza.
Kama baadaye.
Tuimbe kwanza happy birthday dear bosi.
Kambosia.
Happy birthday.
Happy birthday dear Kambosia. Kameingia Malindi. Kameingia Malindi.
Bana, mnaniambia bana na mapema bana.